Mwenyekiti, huu mguu wa kwako wewe.
Naam. Nimeupokea.
Hauna taarifa aina yote ya Dunga Mawe?
Zipi tena?
Unataka kuniambia mwenyekiti ufahamu historia yote ya Dunga Mawe?
Kwani Dunga Mawe si tushaongea tushamaliza? Kuna lipi tena lingine?
Mwenyekiti, huyu amekuwa tishio mtaani kwetu. Kwa nini huyu mtu awe tishio? Mwenyekiti, nimekufuatilia huyu mtu, inaonekana wao unampuzia. Unamwogopa huyu mtu. Haiwezekani mtaa wetu sisi awe shida. Kwa nini awe shida mtu mmoja? Au mwenyekiti kwa unanidharau kwa sababu mimi ni mtoto wa kike? Au unanidharau kwa sababu nimevaa nguo hizi za kike? Ndio maana unanidharau mimi mjumbe wako. Sasa mimi nikiwa mjumbe lazima nimekufuata ufanye kazi. Lakini sikuelewi mwenyekiti.
Mjumbe, wewe una wasiwasi gani? Si tushaongea zoezi. Kwani Dunga Mawe ni nani ambaye kila siku akayaumize vichwa vya watu? Yeye ni nani bwana? Au unamhofia kwa sababu amechora tu? Si tumeshaongea kwamba hilo zoezi linakwisha. Naomba niachie mimi. Siku mbili hizi zoezi litaisha. Shida yako nini mjumbe? Mbona unakuja na pressure juu? Punguza jazba, tukae tuongee, sehemu iliyobakia tumalizie. Shida iko wapi?
Huyu Dunga Mawe amekuwa shida mtaani. Na kueleza wewe ukiwa mwenyekiti unatakiwa uyavae hayo. Kila saa ukienda Dunga Mawe, ukienda kudunga Mawe, ukienda kudunga kila mtaani, kila mtaa wetu anasifika yeye. Nilikajua wewe mwenyekiti unaweza ukavaa, unaweza ukapambana naye. Lakini wewe mwenyekiti siuelewi kazi unaifanya. Laiti ningekuwa mwanamume mimi ningevaa viatu vyako, ningeweza huyu mtu kupambana naye. Haiwezekani mtaa wetu mmoja asumbue mtaa wetu. Maana yake nataka umkamate mara moja ukiwa mwenyekiti.
Tulia. Hiyo zoezi nafanyia kazi, wewe naomba upumzike.
Mimi naondoka mjumbe. Naomba ufanyie kazi.
Wewe nenda. Hamna shida. Wewe nenda. Kwa hiyo
Leo mwanangu sio poa mwanangu. Sio poa, yani katika pitapita zangu mtaa nimekutana na maneno kibao. Yaani maneno kibao sio poa. Nimekutana na yule mama mjumbe yule mwanangu. Yule mama yule anamjaza mwenyekiti maneno mwanangu. Kwamba sasa hivi mtaa una sifa mbaya, we mwizi, unakula bangi, unakaba, yani sio poa kabisa yani. Kifupi mwanangu mimi sikupenda, nikaamua nije kwa Dunga mwanangu, si unajua mtaa nini? Fresh. Sasa mwanangu mimi nimemind pale mwanangu. Sio poa kabisa. Yaani kamjaza maneno kibao ile. Mjumbe anamjaza mwenyekiti maneno yale mwanangu. Kwamba unakaba, unaiba, unavuta bangi. Mwanangu anaweza akaenda kituo kule ikawa noma. Kwa hiyo sio poa kabisa. Yaani mimi sijapenda, ndio maana nimemind nimekuja kwa mwanangu Dunga hapa mwanangu. Kwa vipi nikuchane? Sio poa.
Oya. Si mnamuona mjumbe. Sasa yule mjumbe anataka noma gani kwangu?
Huyo wa kuishi naye.
Oya, unajua anazingua anarusha. Naambieni kabisa wadogo zangu. Mimi nitakuja kumchinja yule bi mkubwa yule. Madharau mimi sipendi. Sipendi madharau hata siku moja.
Anazingua kichizi.
Nyi wadogo zangu wote mnaelewa tunapoishi tunaheshimiana. Sasa yule bi mkubwa anataka nini kutoka kwangu?
Dunga umesikia? Oh, bi mkubwa kata nini kata madharau. Sasa umesikia? Yes kafujiza kihivyo au sio? Yeye kafujiza kihivyo. Sasa sisi hapa sisi tunaenda kufujiza tunavyojua sisi. Si unajua? Yule pale kumtimbia naye timee Brother Dunga au sio? Hawezi akata madharau kama hayo hapo. Anakuchalazia kivipi sasa eh? Sisi tunamtimbia yule pale naye timee. Au unasemaje Brother Dunga?
Kabisa.
Au unasemaje hapo achuzi?
Oh, yule tunaishi naye yule.
Hivyo hivyo.
Yule tunaishi naye.
Tunaishi naye. Basi baridi mdogo wangu wewe haina noma, hoji katae.
Mwanangu hamna noma.
Poa.
Shamba jasi nimegomeana naye. Oh, lodi tu ile natokea tu lodi huyu hapa, nikamwambia wewe malia zangu vipi? Unanipa unipi? Kuzingua nikapanda kuzingua nikamsikia kindonga, unajua nikampelekea kindonga kweli, unaona ile? Unajua wewe.
Vipi kubwa?
Sikiliza wewe. Wale ambao kutembea mwisho saa ngapi?
Mwisho saa 1.
Mwisho saa 1. Sasa hivi saa ngapi?
Saa 2.
Saa 2. Kwa na mimi kama mento kichwani kwangu eh. Sasa hivi si saa 7 hii. Kwa unampinga Dunga. Unampinga?
Simpingi.
Dunga je kupingwa afu umepinga afu umekata sheria zangu. Sikiliza. Hii serikali ya makachaa. Serikali?
Ya makachaa.
Serikali?
Ya makachaa.
Hao ndo makachaa wangu. Ushawahi kuvuta bange?
Sijawahi.
Hujawahi. Sogea kwanza. Sogea. Nyamaza. Tulia. Sasa sikiliza. Taratibu tili tala. Tili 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 tala.
Tala. Tala.
Iko hivi. Yaani wewe sasa hivi tunaondoka na wewe maskani. Sawa eh? Unaenda kula bange kuanzia muda huu saa 7 mpaka kesho saa 7. Umenielewa? Mpaka kesho Saa 7.
Saa 7.
Na ukila bange kuanzia muda huo mpaka muda huo mimi nakuacha free bot. Ushawahi kuvuta kwanza?
Sijawahi.
Hujawahi eh? Oya, chereko mwale wa Kizalamu anaolewa, yani hivi, yani si unajua eh? Anaona mento eh? Oya, sikia. Muje naye, msonge naye. Twende naye maskani ukapinga sheria za Dunga. Sawa eh? Kaa pembeni. Kaa pembeni.
Sawa.
Oya, Kiskofidi aje. Songa.
Umelostisha Dunga Mawe. Usimsahau Bakilo, Kisandu, Madafu. Au vipi Dunga? Nakuletea mwanangu Bobu, au sio? Nakuletea Bobu. Tulia mwanangu, nakuletea ule sangae samaki babu na majita na wana machizi boti waliopagaa, au sio? Tulia mwanangu, nipige kasia babu.
Wewe sikiliza. Utawala wa huu utawala wangu. Sio umeelewa? Alafu hamna mshamba wote anaweza kuongea mimi ninapoongea. Umenisoma wewe kinega. Umenielewa wewe kinega?
Nimekusikia baba.
Umenisikia eh? Okay, unaweza kuniambia kitu gani ambacho kimekufanya ukaenda kuongea kwa mwenyekiti? Sema.
Nisamee baba, nilikuwa kweli.
Wewe unapoambiwa sema unasema wewe.
Baba, nisamee babangu.
Hakuna mshamba wote anaweza kuniongelesha mimi hapa kishanta. Unatoka unaenda kwa mwenyekiti kuongea usnitch. Unajua kodi zangu? Unajua mimi naishi vipi hapa mtaani? Oya, nikikaba mimi, nikiiba mimi, maisha yangu ninayofanya hamna mshamba wote kinega wote anaweza kuongea utawala wangu mimi. Alafu wewe mama wa juzi tu hapa, ni umepewa cheo juzi tu hapa, watu wamekupa cheo juzi tu. Raia tu wamekupa cheo. Unajifanyia ndo kontawa. Unajifanyia unajua kila kitu, si ndio? Ni mruhusu akung'ate.
Nisameheni. Nisameheni. Nisameheni.
Shankupe. Sasa basi, kuanzia leo Muda huu achana na Dunga. Nikisema Dunga unasema,
Dunga mawe.
nikisema Dunga unasema
Dunga mawe.
kinega wewe. Wewe unanichukulia mimi poa eh? Unanichukulia unaniweza, yani unanichukulia ile hii ichikilimanji. Oya, kwangu haina hiyo. Kwangu haina mfagio. Alafu kwetu ufagio wa chuma tunakifagia afu poa. Cheki ulipokuwa unajamba jamba hapa, cheki unapojamba jamba, unanuka mashuzi. Ukiwa unaongea ombea huko hamna mtu wote anayekusikia. Sasa hivi unajamba jamba. Jamba basi hapa tusikie. Unachukulia mimi mento eh, unachukulia mimi mento eh. Unachukulia mimi mento eh. Mimi sio mento. Ndula chuma, soksi bati, mguu wa bia, alafu unalewa. Mimi ndo peke yangu najua kufuga mbwa. Ndo peke yangu ambaye nazalisha nzi. Kwetu ndo tunalima nzi. Kusamee. Si ndo kwetu peke yake tunajua kulima mende. Sasa jichanganye umendewe. Shanku. Oya. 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 Oya eh.
Oi.
Fuata sheria zangu. Nataka huyu aishie. Kisha nkupe.
Nisameheni. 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 Naomba nisameheni jamani.
Umeona sasa mjumbe, yalikukuta tofauti na mimi sikuhitaji ya kukuta hayo. Ndio maana nilikwambia naomba uwe mpole, upunguze jaziba, ili zoezi tutalifuatilia wenyewe taratibu. Lakini ukaona alama kelele nyingi. Dunga mawe, dunga mawe, dunga mawe afuatiliwi hivyo. Nilikwambia twende nao taratibu, ili zoezi litakwisha. Niachie mimi. Haya, kiko wapi? Umeumia, majeraha kibao mwilini. Nini faida sasa?
Mwenyekiti, sielewi kosa langu nini. Kosa langu kusimamia ukweli. Kosa langu nini? Mwenyekiti, mimi nimeteswa. Nimepigwa kila sehemu mimi mwenyekiti. Kila sehemu. Wameleta jinga la jibwa. Kitendo nilichofanyiwa na hiyo jibwa. Sipasi hata kusimulia mwenyekiti. Yale yalionikuta ni makubwa mwenyekiti.
Pole sana. Pole sana, pole pole. Lakini nilikwambia mjumbe.
Kama kazi ndio kama hii, mimi najiuzuru. Ngomi wone, ndesi wone. Bango bila kila mbele kose kukwaka, mbele kose kukwaka. Bango mie fijo.
Sasa hiyo unaongea lugha gani? Mimi sikuelewi.
Bango mie fijo, bandesi fijo.
Lugha gani unaongea?
Mwenyekiti. Mwenyekiti, bango mie mbele kose kukwaka moto. Kukwaka moto mnyungu, kukwaka moto.
Sasa mjumbe, mimi sikuelewi lugha unaongea.
Mbele kose.
Hebu punguza jaziba, punguza jaziba.
Mbele kose mwenyekiti.
Hebu punguza.
Bandesi fijo.
Punguza jaziba, punguza jaziba. Punguza jaziba kwanza. Nisikize kwa makini. Watu wanasikia tena. Utatengeneza makubwa.
Mwenyekiti, kama kazi ndio hii, bora mpambane nyinyi wenyewe wanaume. Mimi atanikuta najivua kuanzia leo ujumbe. Mimi basi mwenyekiti.
Ujumbe ujibui hivyo. Sawa eh? Haujibui hivyo. Hiyo sio kazi yangu mimi na wewe. Kuchagua, kwani umeteuliwa? Sio umechaguliwa na wananchi. Huwezi kuacha hiki hivyo. Naomba utulie, punguza jaziba ili zoezi tunalifanyia kazi litakwisha. Ni zoezi la muda mfupi. Mjumbe, usiwe na jaziba ya kusema kwamba unaacha kazi ya wananchi. Endelea kutumikia wananchi, ndio kazi ya kiserikali inavyotakiwa. Hivi haya mambo ni madogo madogo. Nilikwambia punguza jaziba, tuongee kwa utaratibu, tuyamalize. Mimi sikutaka afikie huku. Eh? Tunaongea mimi na wewe hapa lakini hatujui ni nani ambaye alimfikishia taarifa yule bwana. Eh? Sasa wewe lazima kwamba uelewe tunafanya nini. Ila mwenzangu ikawa lugha tofauti sisijui, jazba, yani sikukuelewa mjumbe, sikukuelewa. Kwa nini unafanya hivi?
Naomba nenda hospitali kajitibie, ukae sawa. Tuachie sisi vizoezi wanaume tulifanyia kazi. Sawa mjumbe?
Haya mwenyekiti, mimi naondoka.
Sawa, wewe nenda, usijali. Sasa hiki uko wapi unachechemea? Mpaka unaongea lugha nisizozielewa.
Susu ikiwa ya moto, ile dawa ya kupandisha jogoo mlima. Karibuni brother. Sawa. Kama kawa. Bwana karibuni kwanza.
Oe mshamba, mbona pita pita watu bila kuwasalimia?
Yaani hapa nilikuwa naelezea biashara yangu, nauza alikasusu kwanza alafu nitawasalimia bosi wangu.
Afu kitu kingine, mbona tembea na chombo cha moto afu una leseni afu unatamba mtaani poa, inakuwaje?
Yaani cha moto sijakuelewa hapo.
Hujanielewa? Utanielewa kiasi wewe. Oa, watu kama hao wanaovaa hivyo, anapukutisha mtaani kwetu kwanza hatuwataki hao. Ah, shamba tunapukutisha kupoa.
Yaani kikombe kimoja 200 tu brother. Yaani mwenyewe ukionja mwenyewe utafurahia. Si unaona angalia hapo.
Oya wewe unaulizwa nyosha maelezo basi.
Afu kitu kingine, mbona mwanangu unaniwekea mazingira afu sijakwambia uweke, unashoboka.
Ah, nimeshoboka hii eh.
Acha shobo, mtoto wa kiume utaolewa wewe.
Umesema unauza bei gani?
Si 200 200 kiongozi.
200. Ngoja basi. Hii haina sukari, si unajua? Sasa itikeli hapa ka. Oya faza, mimi naenda kutia sukari mtaani, sema ongea.
Ah, yaani iko vipi brother?
Malizana na blaza hapo. Kausha basi. Wewe kolo ni malizana na blow hapo, wewe vipi wewe?
Usichelewe kurudi. Watula.
Usikukwambia kwamba mbwa anaenda kuweka sukari magetoni au?
Subiri brother.
Tulia shamba, mbona kwa kama kolo.
Nani ndugu yangu anasikia? Brother, nisikilize basi kwanza basi. Ah, nisikilize basi.
Tulia. Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Ah, bwana uonevu bwana au.
Kaa chini. We mshamba ni. Wewe sikilize, washamba shamba kama nyie unajua tunapukutisha mtaani kwetu kwanza hatuwataki. Unachukulia poa, sio wazee kinda ponda, si hatufagilii. Wewe siwezi kufagilia mshamba kama wewe kiasi wewe. Mfagio wa chuma ukipita unakuarusa.
Sasa jamani, ndugu zangu, sasa simu yangu nachukua ndugu yangu, nipe simu yangu basi. Nimeshachukua nini alikasusu hapo baba. Sasa ndugu yangu.
Simu ya nini? Jichenge kwanza, mimi sitaki maswali mengi. Jichenge, jichenge.
Sikia basi nikwambie basi.
Jichenge.
Basi nipe line basi hapo babu.
Nikupe laini za nini? Wewe mshamba jichenge.
Sankalai tembea.
Wewe koloni unachukulia poa. Wewe mtaani wanaelewa si nani wewe kiande.
Sema poa tu wanangu.
Sasa mume wangu, tatizo nini? Mbona unalia tu?
Wewe unachukulia poa tu, unachukulia hizi. Mke wangu, unajua kabisa mimi kazi yangu natafuta kwa jasho ili mke wangu uishi vizuri. Napambana, najituma, simuibii mtu, simkabi mtu. Lakini from nowhere anatembea najituma, mtu anatokea alipotokea anakuja kunikaba mke wangu. Leo hii sina mtaji wote. Wamechukua mtaji wangu wote, alikasusu chupa yote amechukua. Wamechukua simu yangu mke wangu. Hapa napokuambia sina kitu. Nimekuja hapo janiona, nimekuja nalia kama chizi na sijui uko wapi. Sina cha kufanya, mke wangu amenipiga.
Kwa hiyo mume wangu, waliokupiga ni wanaume wenzio au akina nani?
Hapo mimi ni mwanamke. Kwa wale ni mwanamke. Mtu mwenyewe namba mtaa mzima anajulikana, wewe dunga mawe msikii. Dunga mawe sema hajaja yeye katuma vijana wake tu, moto wake sio kuotea hapo. Ni wakuotea kule mbali. Leo hii unaniambia nipambane nao, mimi naweza mimi au nataka umenichoka na wewe niambie.
Hamna, sijakuchoka mume wangu, lakini unavyolia unakosea. Ukilia ndio inasaidia nini sasa?
Ah, mke wangu mimi kinachoniuma mke wangu ni mtaji wangu kupotea, alafu cha kufanya sina. Nikisema nikawashtaki kwa mwenyekiti, sawa, nitaenda kushtaki, wataitwa, wataonywa. Mimi hapa lazima watanitafuta kwa vyovyote vile. Kwa cha kufanya sina.
Tutaangalia jinsi ya kufanya mume wangu, usilie, afu hapa ni nje, unajua eh? Watu wanapita. Sawa mume wangu, tuingie ndani tukaongee.
Jua Dunga siku hizi sikuelewi baba mtu.
Tuondoke. Oa nani anapanda?
Sasa unaelewa vipi sana
Ndani.
Yaani wewe muda wote wewe na maskani, maskani na wewe. Unakosa hata muda wa kuja kunicheck sasa hivi.
Maua? Afu nishakuelekeza sana mazingira yangu. Yaani wewe delo unataka tugandane gandane rafiki yangu. Kwa hiyo tugandane kama vile mtoto wa nyani au sokwe, ni daily yani kibampani. Ah, hizo pigo unazoleta sasa unaenda long. Mimi nakuelekeza. Kwa sababu unajua mazingira yangu, yani siwezi kufanya jambo lolote, yani hapa ndo maskani, hapa ndo chimbo. Mbona ukija unanikuta? Mbona ukija yani ile baridi barafu na tunaishi. Kwa lazima mazingira yangu mimi nikae hapa nianze kuvuta, yani huyu kaja nimuuzie kazi, huyu kaja nimuuzie kazi, wadogo zangu wameenda wamepiga masimu manini, mimi ndo kontawa.
Sawa, lakini inabidi utenge hata muda kidogo. Wewe si unajua hali yangu mimi sasa hivi iko vipi?
Ah, kwa Maua sasa hivi tunaanza kuletana lawama, au sio? Tunaanza kuletana michezo. Sasa hayo mazingira gani mchumba wangu? Hebu nielekeze sasa. Kwa sababu nishakupanga kodi na kodi unazielewa. Dunga akasema, afu Dunga akisema hapingwi, sema unataka kunipinga kwa mara ya kwanza.
Basi sawa, nimekuelewa, sikupingi.
Dunga.
Nitembezee fegi basi nipige pafu.
Nini tena ukishakuja. Wewe mtu akishinda hapo tunaishi nini?
Oa. Kibampani.
Majokeli uongo. Ai.
Ash.
Tunachecha cho.
Chacha.
Utasikia Dunga, kwa nataka nikupange mwanangu. Unajua pale nyumbani sasa hivi dingi anazingua vibaya. Yaani sometimes mpaka kuja hapa maskani mimi inakuwa shida. Sasa unaonaje kuhusu ile issue ya ndoa?
Ah. Yaani Maua, yani unatoka kwenye moja unaingia kwenye mbili. Hujamaliza mbili umedakia 10. Yaani tena sasa hivi unakufikiria masuala ya kuoana oana, yani ile cheleko cheleko mwana kizalamu kaolewa. Ah, angalia kwanza na mazingira, afu angalia mtu gani ambaye unaongea naye kuhusu habari za ndoa.
Sasa unataka tuishi hivi mpaka lini?
Kwa hiyo unachukulia poa ni mazingira ya ndoa. Sasa kwa mfano okay, nakuuliza. Wewe ndio unaulizwa bwana, yeye Dunga anakuuliza unataka mahari shilingi ngapi? Unasemaje? Si unaona sasa mwenyewe unacheka.
Sikia, mimi sicheki.
Unarusha au sio?
Hamna, sikia sasa kwambie.
Yeah.
Mali sio yoyote.
Yoyote.
Asa kunioa si unaonewa mimi. Na mimi si ndo nimesema yoyote.
Sasa kama mahali yoyote sikiliza, hapo ni sawa na chizi kumkabidhi rungu. Si unajua eh? Yaani chizi unamkabidhi rungu afu chizi kashtuka yuko Milembe. Hapo alivyoamka, wewe madokta wote wanapigwa marungu. Sikiliza. Mimi nitakachokifanya, nitakuvuta wewe afu nitamvuta mshua wako mzee tumbo tumbo ule. Si unajua baba mkwe. Nitamwambia bwana sikiliza. Mimi na mchumba wangu tumeelewana mahali 20,000. Si unajua nitamkinda pauni yake, alafu baada hapo wewe na mimi tunamalizana geto. Ya, kama ni hivyo naisha lali na kuchana wewe mwanangu.
Fresh haipingwi.
Eh?
Ushasema mimi nipinge nani bwana?
Oya Dunga la pingwa.
Apingwi.
Dunga la pingwa. Oya Dunga apingwi.
Sasa yaani nitembee mpaka hapo.
Yeah. Au si?
Yule mzee anazingua kishenzi.
Ya, alafu nimesikia wazee wako nyuma hapo.
Poa.
Wajikataa mimi nibishe nao.
Baadaye basi.
Vipengele na kila kitu.
Poa, na ufanye kama nilivyokuambia, mimi nishachoka maisha.
Oya ipingwi hapo shega.
Oh. Sasa.
Oya kama kuna mtu ana buku hapo muungene mtu kitabu chapkwa. Oya hey, tendeni buku basi hapo kitabu chapkwa. Oya chukua kitabu hapo mtu.
Oa, buku hili hapo.
Poa mwanangu.
Hapo kwenyewe leo utawala.
Haipingwi.
Sokela kamkubwa hilo mwanangu.
Oa Shemera. Oa zingatia vipengele.
Oya.
Masela hawapingwi. Sheria za.
Oya chombo ya muuni mtoto mkali ujue nini huyu. Oya sema mchumba wangu hana hata kishepu. Oya hey, shepu wenyewe una unataa, unatamba. Oya nie. Oya nie wadogo zangu tunaishi hapo msego ndio kujamba jamba.
Utawala.
Ya kabisa. Bingwa nani?
Oa hapo kwenyewe machiziboto oa kinda ponda tuondoke. Oa hapo kwenyewe ujue masela mchezo shai.
Umeisha.
Mchezo shaishi.
Sasa sikia, sasa msikia shanga.
Oa mwenyewe sitishiwi ujue.
Oya hey, hey, oya hey, oya hey, oya hey.
Oa mwenyewe sitishiwi ujue.
Sikia.
Oa sitishiwi.
Oya dunga wapi?
Apingwi.
Anjoni hapa wadogo zangu.
Uvipi na mkubwa. Oa mimi sitishiwi hapo kwenyewe hamna kitu. Uvipi na mkubwa huyo?
Oya chereko mwana wa Kizalamu.
Chereko chereko.
Oa, sikilizeni. Hapa sio muda wa kukaa. Kwa sababu nimesikia kabisa wazee wa kamiti wapo.
Ah?
Kwa mimi nataka wadogo zangu wote muondoke, wakija nibishe nao mwenyewe.
Kabisa.
Au sio?
Kabisa.
Londo boy. Ndio kama hivyo sasa. Au sio? Timuani chekecheni.
Baridi.
Bila kuchoka.
Bila kuchoka.
Shasema dunga hapo.
Oh, dunga hapo. Ngoa sheria.
Fanyia shega. Mimi wakija mimi nabisha nao. Ai.
Kabisa. Utaila
Amina imba wewe unaongea.
Kama utaki sanuka.
Kama utaki
sanuka.
Amina imba wewe unaongea.
Kama utaki sanuka.
Kama utaki,
Kama utaki sanuka.
Amina imba wewe unaongea.
Kama utaki sanuka.
Kama utaki, Amina imba wewe unaongea.
Kama utaki sanuka. Kama utaki sanuka.
Kama utaki,
Kama utaki, kama utaki sanuka.
Amina imba wewe unaongea.
Kama utaki sanuka.
Kama utaki,
Kama utaki sanuka.
Amina imba wewe unaongea.
Kama utaki sanuka.
Tulia.
Kabisa.
Unacheja. Unacheja.
Chachaje.
Kabisa.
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 Na habari.
Kabisa.
Na habari.
Ya.
Na habari.
Kabisa.
Wanangu sikilizeni. Dunga anapingwa.
Apingwi.
Dunga anapingwa.
Apingwi.
Na jambo langu.
Sondo.
Wanangu naoa.
Au vipi?
Kubali kataa muoni naoa.
Kabisa.
Oya muoni naoa.
Kabisa.
Oya muoni naoa.
Kabisa.
Muoni naoa.
Acha wewe.
Oya gusa.
Kwa baraka zako.
Oya gusa hapa.
Hii hapa milioni yote dawa baraka zako.
Oya, oya umeshika eh?
Yeah.
Mchango nini? Mchango nini?
Mimi katika sherehe yako one time mimi nashusha ngondo katoni hizi.
Osh! Osh! Osh!
Oya wewe. Oya
Unanipagawisha, unanipagawisha, unanipagawisha.
Oya, sipingi kamkubwa.
Nini huyo?
Oa, sikiliza, oa, sikilizeni machizi. Ya banda ndota.
Ndota
Ya banda ndota.
Kabisa.
Hizo.
Napa.
Kunja ni mfeto wena.
Ya.
Oa, Unadondosha ngapi umesema?
Mjini wena.
Katoni mbili hapa mimi nadondosha. Ngondo watu wanakula mpaka wana.
Katoni mbili.
Oya kabisa.
Ngondo ngapi zinakaa? Ngondo ngapi zinakaa?
Mwanangu mpaka tena kazi 25 zile zinajaa.
Kabisa hapo hapo.
50 nadondosha.
Hapo hapo wewe tula. Tula. Tula.
Usikilize.
Tula. Eh. Oa hapo kwenyewe nakuja sheria yangu.
Yeah.
Sheria kali, itikadi kali.
Roho mbaya.
Kiroho mbaya.
Yeah.
Hizo.
Nasikilizia.
Hizo.
Nasikilizia.
Anadondosha puli 10.
Osh.
Hizo.
Osh.
Hizo. Hizo. Hizo.
Unanikuna.
Hizo.
Unanikuna.
Hizo.
Shika kichwa.
Hizo hapo.
Shika kichwa.
Yeah.
Dunga na pingwa.
Apingwi.
Ndoa ya msela dunga na pingwa.
Apingwi.
Oya baraka zangu hizo.
Hizi hapa. Sasa sikiliza.
Oya, oya.
Oya sikiliza.
Yeah.
Dunga ma.
Dunga mawe.
Dunga ma.
Dunga mawe.
Anapigwa mtu jebu anapigwa light analala.
Analala deki.
Chali.
Oa. Sikieni makati moja na mbili au sio? Oa kifuvu.
Oa.
Oa chuzi huko. Oa eh. Oa eh ulinzi. Oa kamkubwa. Au sio katika moja na mbili mwenyewe Mungu shaforget au sio? Jana katika mitoko yangu si unajua eh napata dandia tu. Daladala. Hapo dada yenyewe unajua ni staff. Na nipo mtungi wangu.
Kabisa.
Kuna mnyasa kaingia nikamsokoa au sio? Afu nishajisahau. Laini sina, natembea na simu. Cha msingi ni kamkubwa. Sasa wiki hapa leo atakizo shilingi 5,000 hapo mimi naanza na mchango. Ikiwa nimebambanya jana kwenye gari nimepokoa nimepiga ntole. Unajua
Kama vipi tumpigie, kama vipi baadaye.
Kama vipi tumpigie, kama vipi
baadaye.
Kama vipi tumpigie, kama vipi baadaye.
Kama vipi tumpigie, kama vipi baadaye.
Alo, alo, inakata kata.
Alo, tete.
Alo, inakata kata.
alo, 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 alo.
Inakata kata. Unakata kata. Minoma tu.
Sema nini? Siku ya ndoa.
Oya, mimi naimarisha ulinzi ndoa.
Kabisa. Oa hii tagi langu
Jambazi kuu.
Haipi?
Kaka jambazi.
Imeisha.
Kaka jambazi.
Baba. Wanangu baridi haina noma sasa inabidi vipi?
Oya. Yeah.
Tutaishi afu poa.
Ya baridi. Oya dunga. Oya dunga hapo penye sheria na harusi lazima ifanyike.
Imeisha.
Ya.
Dunga api?
Dunga api?
Nikisema dunga unasema mawe dunga.
Mawe.
Dunga.
Mawe.
Unapiga jebu unapiga light na la.
Analala deki.
Chali.
Mtaloni.
Chali mguu juu machizi mnaingia kati.
Ya.
Chali mguu juu machizi mnaingia kati.
Ya kabisa.
Udugu, na taarifa? Mjini kumechafuka huko.
We, kumechafuka na nini tena?
Unapopenda kujua mambo ya watu imechafuka nini tena? Shoga yangu. Mjini huko kimenuka.
Kumenuka nini tena huko mjini?
Mawe sijui ndo mawe yule mawe sijui dunga alafu na mawe. Anaoa.
We! Anamuoa nani?
Amuoe nani? Si una shoga yako anayependa kukuna nazi.
We, Maua.
Huyo anayependa kuna nazi.
Tutakoma hapa mjini, tutakoma. Maua anapopenda harusi, anapopenda ndoa. Mbona kapatikana? Lakini sasa wau ni wale wau ni shoga yangu. Mimi nakwambia itakuwa balaa siku hiyo.
We, hakikisha unafunga mlango wako maana ndio siku ya sherehe kwao, kumbuka. Wataiba mpaka basi.
Shoga yangu, nakwambiaje? Kwa hiyo vipi? Sare ipo.
Sasa ushasikia dunga mawe. Api apimi. Sasa unataka kuniambia hata akitaka kwenda kumchukua usiku usiku nani anampinga? Kwa hiyo hamna sare hamna nini.
Shoga yangu mimi nataka siku hiyo nivae kijola, nivae sare, nijichetue, nicheze, nimwage lazi. Maana siku hiyo nitajishaua, nitajichetua mimi kama unanijua shoga yangu. Sasa kama hamna sare mimi siendi.
Sasa kama uendi mimi naenda kufanya nini? Siendi na.
Sare hamna, tutavaa vipi? Tunataka tuvae, tumwage lazi, tujishaue. Wale wauni wakituvisha vinjunga sisi, wakituvisha vinjunga vyetu, tutachezaje shoga yangu? Kama sare mimi sare hamna mimi siendi shoga yangu.
Ndio hivyo hivyo.
Maua katafuta balaa, Maua mjini katafuta shida, Maua katafuta balaa. Hey, ukisikia pa imekukosa, ukisikia pu kaolewa, jirani kaolewa shoga.
Sasa sikiliza. Tunamjua Bi Kidude. Ngoja nikaoshe vyombo baadaye.
Baadaye mama. Poa.